Akautoa mwenye David Luhende anakwenda kurusha mpira ule. Kisha urusha. Gongo tena kichwa na Awesu, Luhende Awesu. Awesu anageuka nyuma, anapigwa pasi. Pasi moja, pasi ya faida. Awesu anafanya madhambi na Juma Abdul na kwa foul ile. Anaambiwa njoo hapa. Njoo hapa. Hawa watu huduma kwanza wanaitwa. Juma Abdul anaonywa tu, wewe bwana usirudie tena mchezo mbaya huu. Lakini waligongeana pasi nzuri sana. David Luhende bado yupo katika kiwango chake kile kile ambacho nilikuwa namuona miaka ile kabla hajamwachia namba Juma Abdul. Yanga mchezaji wa muda mrefu sana, cheza vizuri sana. Nakumbuka wakati wanaondoka kina Shadrack Nsajigwa ndio kina Luhende hawa wanacheza pale Yanga. Haya, David Molinga anampasia nani? Hakuna mtu akutazama vizuri, au alikuwa anatanguliza akajikuta ametanguliza vibaya. Haya, napigwa chenga Molinga na golikipa Saidi Kipao Juma Nyoso. Nyoso mpa nani Luhende na gula kushoto Luhende. Luhende, Luhende, pasi fupi kwa Mauya. Luhende tena pewa Awesu. Awesu sio mtu mzuri, anachenga fulani za maudhi. Mauya, Mauya, Mauya bado na mpira badili na mchuma kwa David Luhende. Luhende na Juma Abdul mnajuana nyinyi. Anacheza kichwa lakini anawahi Seseme, Seseme kwake Awesu kwenye kiduara katikati. Seseme nilikwambia sio mtu mzuri, kamnyanyasa kidogo Fei Toto, nakimbia kule Ali Ramadhani. Ali Ramadhani anachopa mpira kule mbele, anamtuma nani kule yuko Muhilu. Muhilu utaweza kucheza mpira, ana control. Kinondosho katika hatari mpira ule. Control katikati ya uwanja kwenye kiduara Mauya. Zawadi Mauya bado ana mpira, Zawadi Mauya anagonga pembeni kwa David Luhende, lakini Doski Sele anafika Mauya tena anarudishiwa mpira. Awesu, Awesu anapewa Seseme, anagonga pasi za hatari hapa vijana wa timu ya Kagera Sugar, msikilizaji wa Radio 1. Haya, Juma Abdul kwake Mauya, Mauya Seseme, Abdallah Seseme na chop kula mtuma Sabato, Kevin Sabato anaweka mpira chini, piga kanzu mtu lakini Makapa anakataa kanzu Deus Kaseke sasa. Cheza Juma Abdul, Haruna Niyonzima. Poteza Kevin Sabato anachukua mpira kwa Kevin Sabato anaangalia mpenani. Chop mpira vizuri kabisa hatari kule katika lango la timu Yanga. Namna gani hapa? Chop kule tena Seseme. Tena dakika ya 19 mchezo. Pasi nzuri nilikwambia hapa awali zikipigwa Awesu Awesu anajaza mpira kambani. Geofrey Mwamnyanyi.
Ni goli ambalo limeonekana likitengenezwa kuanzia katikati, Zawadi Mauya akijaribu kuidrive timu ya Kagera Sugar vizuri, lakini movement ambayo ameifanya mshambuliaji wa Kagera Sugar Yusuf Muhilu ya kujaribu kuwaandaa mabeki wa katikati wa Young Africans kwa maana ya Makapa pamoja na Lamine Moro, imefanya waachie nafasi ambayo ametoa back pass kutoka kwa Awesu Awesu, na Awesu alichokifanya ni kumwangalia Metacha Mnata amekaa eneo gani. Metacha alichofanya alifanya goalkeeping position kwa maana ya kuja kuziba post ya kwanza ambayo ilikuwa kwake ni hatari, lakini goli alilofunga Awesu manake alifanya ametimiza jukumu la kufunga goli kwa kutafuta far post na kwenda kuchipu ule mpira, na Metacha hakuweza kufanya chochote kwa ule mpira. Tuseme ni uzuri ama ubora wa Awesu Awesu katika namna ya kuchipu mpira, lakini pia tumsifie Zawadi Mauya kwa jinsi ambavyo amedrive ile goli.
Goli zuri sana, goli la video ambalo amelifunga, lakini pia hata move ya goli pia imekuwa ni move nzuri sana. Kabla nilikwambia kwamba Kagera wanatakata akipiga pasi nzuri na imewasaidia, umevuna. Cheza kwa Deus Kaseke na